Ah, kumbe hivi ndio kuongea pesa.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Ah, wewe ni Chief Goodlive bwana.
Okay. Kwema lakini.
Kwema.
Hongera, naona kazi zinazidi kwenda, lakini pia hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Okay. Mashabiki zako umeshawapatia, unajua nini ambacho wao wanakipenda au ni wewe unafanya kwa sababu unajua nini wao wanakitaka?
Wao wanapenda kazi nzuri, kwa hiyo mimi nafanya kazi nzuri tu.
Okay. Sawa. Snake Boy ilikuwa inafanya vizuri sana. Nadhani hata kama ukitoa mwendelezo watu wataendelea kuifuatilia na vitu kama hivyo. Ningependa nifahamu ndio imeishia kabisa au kutakuwa kuna chapter nyingine zitakuwa zikiendelea?
Nitaiendeleza lakini sio kwa sasa hivi, kama baada ya miaka 2 hivi ndio tutaleta season 3. Kwa hiyo watu wakae tu relax.
Okay. Kwa nini baada ya miaka miwili? Si mingi sana hiyo.
Kibiashara inabidi iwe hivyo. Watu wamekaa kuangalia Squid Game, wanakaa huu mwaka wa 3 sijui. Sembuse Snake Boy.
Okay. Nini kinakupa ujeuri wa kusema hivyo ndugu yangu? Maana miaka miwili kwa haraka haraka kiukweli ni mingi sana kwa shabiki ambaye anakutazama, na huo ni umri wa mtu, unajua mtoto tayari ana miaka miwili hapo anatambaa, anatembea.
Sisi tunafanya kazi kwa mikakati sana. Kwa hiyo hizi project zetu zipo kimkakati sana. Kwa hiyo tumepanga mkakati wetu, tukaona baada ya miaka 2 tunaweza kuleta Snake Boy.
Okay.
Kama tulivyopanga mkakati, tukaona baada ya miaka kadhaa tutaleta Big Boss na ndio tutaileta.
Okay. Sawa, umefanya kazi kwa muda mrefu sana na umetoa tamthilia nyingi sana. Inawezekana kuwa au ni kweli kuwa Snake Boy ndio tamthilia ile kuingiza pesa nyingi zaidi?
Inawezekana.
Okay. Okay.
Inawezekana.
Okay. Kwa haraka haraka tukipiga hesabu ni pesa kiasi gani labda itakuwa imeingiza Snake Boy?
Kwa haraka haraka sijui ni kiasi gani kiukweli, lakini imeingiza.
Okay. Sawa, nakumbuka kuna moja interview ulifanya ukasema kuwa kiasi cha pesa ambacho unaingiza milioni 50 na vitu kama hivyo, watu wakabeza, wengine wakaanza kuwatagi watu wazito na nini. Ulijutia labda kile ambacho ulikisema?
Mimi sijawahi kujutia maisha yangu. Mimi maisha yangu kila siku ni furaha, kwa hiyo sijawahi kujutia. Najutia nini sasa?
Okay. Kwa nini watu hawaamini kuwa una uwezo wa kuingiza milioni 50 na kuendelea?
Sijui sasa, ama sio inabidi waulize. Watokeo waulize kwa nini hawaamini Clam akisema anaingiza milioni 50 sijui ngapi huko na kuendelea.
Okay. Na ni kweli pesa hizo unaingiza?
Yeah, mimi sijui hiyo bwana. Yaani mimi sitaki kuliongelea hilo. Kwa wao wanaamini wasiamini watajua wenyewe.
Okay.
Mimi sasa nilishaongea, nimeongea hilo.
Okay. Hivi ile range yako ulinunua pesa kiasi gani?
Sikumbuki vizuri. Sikumbuki vizuri kiukweli, lakini ni pesa nyingi kidogo.
Okay. Mtoto mdogo, yani mwili wako na ile range ni vitu viwili tofauti. Mtoto mdogo, gari kubwa na nini. Hongera.
Asante, ndo maisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Mambo mazuri.
Yeah, ndo maisha yalivyo.
Okay. Sawa, moja ya story nakumbuka ulienda Kongo na ulipokelewa kwa ukubwa sana na mimi una mashabiki wengi sana kule. Ulipofika kule Kongo kwa mapokeo makubwa ya watu wa Kongo, lakini pia ukija ukilifana hapa Tanzania, inaweza ikaleta tafsiri labda. Ni kweli kwa nabii akubariki kwako kwa ule ukubwa ambao watu wa Kongo walikupokea?
Watu wengi wanaidharau Bongo Movie. Kwa hiyo hii Bongo Movie kudharaulika inapelekea mpaka watu wanaofanya Bongo Movie tunadharaulika, tunaweza kusema hivyo. Inanishangazaga au inaniumizaga sana hiyo kauli kusema kwamba si huko nabii akubariki kwao, si huko umefanya vizuri. Bro, hem tutoke siku moja tutembee Tandale, tutembee Mwananyamala, tuingie Mbagala, tuingie Chanika, huko wapi? Kwa hiyo tuingie ili tuweze kuona hata hiyo kwa nini mtu anasema hivyo nabii akubariki kwao. Uone huyo kwao mtu ana value ya kiasi gani.
Okay.
Kwa mi ni huku ni zaidi hata ya Kongo. Yaani nikitoka niingie mtaani mimi ni zaidi ya Kongo. Siku moja nikualike ninaposhoot uje uone nikiingia mtaani inakuwaje.
Okay.
Hizi kazi zinapendwa na zinaingia sana mtaani.
Okay. Competition yako na mwigizaji Kicheche ilikuwa kubwa sana kipindi ambacho yeye anaenda, watu walimpokea kwa kubwa, alivyorudi stories zikaanza, Clam anaweza kupokelewa kwa ukubwa ule. Baada ya muda mfupi tukaona pia nayo kaenda Kongo na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi ukitaja jina la Kicheche sidhani kama lina ukubwa vile kutokana na ufanyaji wake wa kazi. Nadhani kama kwa stories tulizo nazo ni kwamba ameyumba kiuchumi na vitu kama hivyo. Mnaongea lakini pia kuanguka kwake labda inaweza ikawa kwa sababu anasema ukiona adui yako ameteleza au ameanguka ni furaha kwako wewe ambaye ulikuwa unashindana naye. Kwako iko hivyo pia?
Unajua sisi ni watoto wa kimaskini na tumetoka kwenye maisha ya kimaskini. Kwa hiyo nitakuwa ni mpuuzi kama nitaanza kusema nafurahia kuporomoka kwake au kunini kwake. Na mimi siamini kama ameporomoka, naamini ni kwamba tu ameamua mwenyewe kutulia, baada ya muda atatoa kazi na atafanya vizuri. Kwa sababu watu bado wanamhitaji. Kama angekuwa ameporomoka hata kumuongelea huku watu wasingekuwa wanamuongelea. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu ameamua kutulia kwa sasa, ile itafika muda atafanya tena kazi.
Okay. Huo unamcheka kwa sababu stories zilizopo ni kwamba aliendaga Kongo huko, pesa zikamshinda na nini, ikabidi aweke vitu bondi na vitu kama hivyo.
Sijui kuhusu story hizo kwamba aliweka vitu bondi mimi kiukweli. Lakini mara ya mwisho kuwasiliana naye ni kama siku jana, ilikuwa ni jana nadhani.
Okay. Mliwasiliana mkaongea vizuri.
Nikaongea naye vizuri.
Na nini ambacho anakuambia?
Sasa hiyo ni secret.
Lakini kweli kwamba ameyumba kiuchumi ndio sababu ya wewe ya yeye kuwa kimya.
Sasa nikianza kuongea ameyumba kiuchumi ndo sababu ya kuwa kimya na nini, mimi sijui maisha yake anayoishi yeye. Yeye yuko mbali na mimi niko mbali. Kwa hiyo nikianza kumuongelea niseme ameyumba amefanyaje, nitakuwa ni mnafiki kiukweli. Ila tu kitu ninachokijua, huenda ametulia, akiamua kuja atafanya jambo na itaeleweka.
Okay.
Okay, Clam, tuliona ulitangaza majuzi kwamba unafikiria kurudi tena na Big Boss, lakini unaendelea kutoa kazi zingine hadi sasa. Labda wanatamani kufahamu mashabiki zako, why unatoa kazi zingine lakini unaonyesha attention yako kubwa yapo kwenye Big Boss? Ni kwa sababu Big Boss ndio movie ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi kuamini kutokana na mapokezi yake pamoja na namna inavyoenda sana.
Hapana, unajua Big Boss ni miongoni mwa movie ambayo imesababisha watu wakaniwekea umakini mkubwa sana. Kwa hiyo nahitaji kulipa fadhila kwa namna moja au nyingine, ndio maana sikuimaliza kwa sababu nilihitaji nikija kuifanya tena niifanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo naamini Big Boss nikija kuifanya itakuja kunitofautisha Clam huyu wa sasa na huyu atakayefanya Big Boss season 2. Kwa sababu kuna vitu vingi nahitaji kuvifanya kwenye hii tasnia haswa ya filamu kwa upande wa YouTube, kwenda nje ya nchi kufanya kazi na vitu vingine kadhalika, yani kuandaa project kubwa, na hiyo project kubwa ni Big Boss, na ndio maana sina haraka nayo.
Okay. Ukizingatia mitaani jina lako linazungumzwa sana kutokana na mafanikio ambayo sasa hivi unayo kwenye Bongo Movie. Kuna watu ambao sasa hivi wameanza kukulinganisha wewe na Kanumba. Kuna watu wanasema kweli, kwa nguvu ambayo jamaa anaiwekeza kwenye movie, kesho anaweza akawa mrithi wa Kanumba. Lakini vile vile kuna watu ambao wanakuzungumzia in negative ways. Kuna watu wanasema uwezo wa Clam sio wa bure, kuna nguvu hapa ambazo anatumia. La, inaweza ikawezekana kwamba jamaa tayari kaishajiunga kwenye chama la Mailuminati, Freemason, aidha kuna waganga ambao wanawatumia ili kumboost. Wajibu hao ambao wana hayo mawazo huko mtaani.
Mi nadhani ni uvivu tu wa kufikiria, kwa sababu hata ukinitazama unioni kama nikifanania na Freemason kiukweli. Na watu wanaokuwa karibu na mimi wanajua ni kiasi gani na haswa kiasi gani nahangaika, wananiona wenyewe. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa mashahidi wakubwa sana. Sasa mtu tu anijui, haelewi namna gani na haswa, yeye anaona tu mafanikio, anaanza kusema sijui Illuminati sijui nini, atakuwa kiukweli hayuko sawa kwanza.
Oh, unasema ufanani Freemason. Watu wanaweza kujiuliza kwani Clam Freemason anafanana naye? Unaweza kuambiaje?
Bwana, mbona maswali? Mtu achane na mada za Freemason kwanza, tuongelee vitu vingine.
Kweli.
Hata wenyewe watapenda wakinisikia.
Okay, Niki.
Unaamini kwenye ushirikina?
Dini yangu naambia ushirikina uko, lakini tusiuamini.
Okay.
Kwa mimi siuamini.
Okay. Kwenye harakati za kujitafuta au kutafuta hiki ambacho umekipata leo, ulisha mtu kuconvince kwenda kwa waganga na nini ili uweze kutoboa?
Hapana, sijawahi kwenda wala sijawahi kukonfesia.
Okay. Sawa, unafanya vizuri. Ikitoka ile listi ya waigizaji wa comedy ambao wanafanya vizuri, wanakimbiza, basi jina lako lazima liwe namba moja pale na wengine wanafuata na vitu kama hivyo. Ile inakupa wewe picha gani?
Na kumbe mimi ni comedy eh? Okay. Mimi ni mwigizaji bwana, naigiza serious na comedy.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana.
Hii ni chapter nyingine ya Stories za Town na leo tupata nafasi ya kukutana na moja ya kijana ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye kiwanda cha
Hapo siku mtu kwamba yani natamani.
Kama dakika moja hivi
filamu na of course tunaona tamthilia zake zinazidi kukimbiza hasa kwenye YouTube, na sasa hivi ameachia tamthilia mpya ya I Love My Teacher.
kama dakika moja hivi ndo ameshaanza.
Usha kumpenda mwalimu wako, kama haujawahi nenda kaangalia visa ambavyo kama ametokea kwenye tamthilia yake mpya.
Ndo ameanza tu sasa hivi.